Na jioni pia utakuwa na nafasi na kueleza how to pray, namna ya kuombea kwenye vipindi hivi. Asubuhi ya leo nimesema nikupitishe tu kwenye Getsemane. Kwa hiyo iko Getsemane ya mtu ambaye amekaa anatarajia jambo na jambo bado halijaja, moyo wake umeugua, ana maumivu sana ya ndani. Nachokushauri tu, baki kwenye tumaini. Na jambo la nne au Getsemane ya nne ni msiba na kifo. Msiba na kifo cha wapendwa au mtu wako wa karibu, na ukashindwa kuachilia. Unatamani kila siku kama angekuwepo. Pengine ni mke, pengine ni mtoto. Jana nilipotoka hapa, mama mmoja akanipigia simu jinsi ambavyo mtoto wake alifariki ghafla shuleni akiwa sekondari, na mpaka leo hajamwachilia huyo mtoto. Anavyozungumza unaona kabisa hajamwachilia. Nisikilize wewe unayenisikia asubuhi ya leo na kunitazama. Kweli kifo kipo na mauti inapita, lakini hatuna ushirika wala hakuna ushirika kati ya mtu aliye hai na aliyekufa. Aliyekufa ameshaondoka, mwachilie mpendwa, usikae naye. Kuna huzuni, kuna kumiss uwepo wa mtu, lakini usiruhusu maumivu yakakaa ndani yako, kwa sababu utakavyokuwa unaendelea kuwa na yale maumivu, nilikufundisha kwenye somo la nafsi mwezi wa 12, utakavyokuwa umeendelea kukaa kwenye maumivu yanayosababishwa kwa sababu kuna mtu alikufa ndani yako, ghafla picha ya aliyekufa inaendelea kukaa ndani yako na unakaribisha roho nyingine ambazo hazitokani na Mungu ndani yako. Ghafla unaanza kumuona huyo mtu kwenye ndoto, siku nyingine unawaambia watu nimemuona kabisa kivuli. Ni mawazo yako, kwa sababu umeweka maumivu ndani yako. Mwachilie. Mwachilie huyo mtoto, ameshaondoka, saa yake imepita. Mwachilie huyo baba, ameshaondoka, saa yake imepita. Mwachilie huyo mama, ameshaondoka, saa yake imepita. Imefika mwisho. Yesu anamwambia, Yesu anazungumza pale alipokuwa kwenye hali ngumu na mazingira magumu. Anasema mama muangalie mwanao na mwana muangalie mama yako. Maana yake ni kwamba kila mtu aende na safari yake. Kama ni mume wako, haijalishi mlikaa kwenye ndoa kwa muda gani, ameondoka. Kama ni mke wako, haijalishi mmekaa kwa muda gani, ameondoka. Ni kweli huzuni ipo, ni kweli masikitiko yapo, lakini ipo faraja katika Kristo Yesu. Baada ya kifo, hata mahubiri yanayotokaga na liturujia zinazosomwa kwenye kipindi cha kifo ni kwamba hatutakiwi kulia kama wasio na imani, kama wasio na tumaini. Lazima tukae katika faraja ya neno la Mungu, na katika neno la Mungu liko tumaini. Kwa neema ya Mungu, mshike sana Mungu kuliko mtu ambaye amekufa, kwa sababu you don't know, by the way, hujui huyu aliyekufa kaenda wapi, hujui kaenda wapi. Wewe kaa kwenye imani, kaa kwenye uaminifu, mshukuru Mungu, muamini Mungu, tengeneza maisha yako wewe. Mwenzio ameshamaliza safari yake, usianze kumbeba tena ndani yako kwa maumivu mengi ndani yako. Kwa hiyo Mungu akusaidie asubuhi hii ya leo, na jioni pale pengine tutapata nafasi ya kuomba takapokuwa naendelea na jambo hili la kumwambia Yesu. Jioni leo nataka tumwambie Yesu. Ni Jumatano ya Kwaresma, ibada mbalimbali zinafanyika maeneo tofauti tofauti, na sisi hapa kwenye Media House tutakuwa na ibada ya hapa pia, lakini kama ambavyo mchungaji ametangaza saa 11 kutakuwa na ibada ya Kwaresma ambayo itaendelea huko kanisani, lakini hapa kwenye Media House tutakuwa na hii ibada katika Kwaresma hii na Jumatano hii ya Kwaresma, pengine ni karibu Jumatano ya pili kutoka mwisho, tutakuwa na maombi jioni ya kumwambia Yesu juu ya hali tulizonazo huku ndani, kuexpose, kumwambia Yesu, mimi nilipata msiba lakini maumivu hayajaondoka ndani yangu, mimi ninaonewa, maumivu hayajaondoka ndani yangu. Kama una mtu pengine unamfahamu mtu yoyote ambaye anapita kwenye vipindi vigumu, au unamfahamu mtu ambaye ana maumivu, ni rafiki yako, ni jamaa yako, ni ndugu yako, mfuadie hii clip, mfuadie hiyo linki ya YouTube, mwambie jioni ajiunge pamoja na sisi ili tuweze kuomba pamoja.